Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla al-iftar, nataka nikutumie ujumbe mfupi ndugu yangu, wakati huu tuliokuwa nao, ikiwa ni ndani ya mwezi wa Tauba, watu wakitubia, watu wakijiliza kwa Mola wetu tabaraka wa taala. Je, leo ikiwa ni tarehe 10, umesimama ngapi za usiku kumlilia Allahu tabaraka wa taala? Ngapi katika siku, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa Ramadhan, wewe ulisimama kujiliza, kumbembeleza Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kusamehe makosa yako? Ni ngapi ulizosimama? Na je, uliposimama kweli ulikuwa ni khalisatan liwajhihi alkarim, ulikuwa umehudhurisha moyo sawa sawa ukiwa unamlilia Mola wako tabaraka wa taala? Tumeambiwa katika mwezi huu kuna qiyamu layl au salatu tarawih, salatu ya qiyamu layl, kisimamo cha usiku ambacho alikisali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaanza kuongezeka mpaka akachelea Bwana Mtume isije ikawa ni wajibu sasa, akarudi kuiswalia nyumbani. Kipindi cha zaman ya Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akawakusanya tena watu wakawa wanaswalishwa tena jamaa, kwa sababu hakuna tena kufaradhishwa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo. Ndani ya salati tarawih au sala hizi za qiyamu layl za mwezi wa Ramadhan kunapatwa kisimamo ambacho kimetajwa katika Qur'an, qumil layla illa qalila, simama usiku usipokuwa mdogo, nusu yake au zidisha kidogo au punguza kidogo. Lakini pia warattilil Qur'ana tartila, isome Qur'an kwa uzuri. Ndani ya qiyamu layl utapata kuzungumza na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia utapumzika katika ile mida ya kupumzika kati ya zile rakaa 4 za kwanza, kupumzika ambazo pamoja na mapumziko, lakini ukawa unazungumza na Mola wako Tabaraka wa Taala. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna au fa'fu anni ya Karim. Allahumma innaka afuun, Mwenyezi Mungu hakika wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa fa'fu anni, unapenda kusamehe, basi Mwenyezi Mungu nisamehe ya Rabbi. Hizi zote ni katika adhkar ambazo utadumu nazo katika qiyamu layl. Lakini pia ukahitimisha qiyamu layl kwa kuswali sala za witri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuziacha sala hizi mpaka anaondoka katika uso wa dunia. Ikiwa sisi tunapenda kufata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nakwambia ndugu yangu, uhuishe usiku, uhuishe usiku. Aturidu al-izza thumma tanamu al-layl, hivi wataka ushindi na utukufu na heshima katika jamii, kisha usiku unakuwa ni jifa mzoga? Haiwezekani. Tupunguze kazi za mchana katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu kuna watu ni himarul nahar, mapunda wa mchana, jifatul layl, mizoga ya usiku, wakilala wala yadhkuruna Allah, hawamtaji Mwenyezi Mungu, wala yaqumuna biqiyami layl, wala hawasimami usiku kumlilia Mola wao. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kuanzia saumu ya kwanza, wahum yaqumuna billayl, wanasimama usiku wakimbembeleza. Utakuta sahaba amejiweka kwenye kipembe, yule rabba, akimbembeleza, akimrai, akijikurubisha kwa Mola wake tabaraka wa taala biqiyami layl. Sasa hizi juhudi walizozifanya wao, wewe unafikiri tu utaingia peponi hivi hivi? Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania tu wataachwa tu hivi hivi, wasipewe fitna yoyote, wasifitinishwe, wasipewe majaribu na Mola wetu tabaraka wa taala. Habibi wa aziz, hadha shahru qiyam, huu ni mwezi wa qiyamu layl, wa kusimama usiku. Simama, amka ndugu yangu, tia nia leo biidhnillah, baada ya iftar, ukishasali salatu al-isha, weka kidogo ubavu wako upumzike.
Ili uamke na uchangamfu na nashat, kisha usimame usiku qiyamu layl, wa turattil bil Qur'an al-Karim, uweze kusoma Qur'an al-Karim kwa sauti nzuri inayomridhisha Mola wetu tabaraka wa taala. Basi alkadhalika utaondoka katika uso wa dunia na wewe ukiwa minal muttaqin. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu tujalie ni katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu usitufanye siku zetu zikatupita bila kujijua. Na nikwambie ndugu yangu, kama hutofanya mazoea ya kujizoezesha mapema, basi hiyo inayotajwa Lailatu Mubarak au Lailatul Qadr itakupita Lailatul Qadr, kwa sababu hujazoea kusimama, hujazoea qiyamu layl, itakupita kama vile umepitwa na kitu gani. Azizi wa habibi, nikutakie iftari njema. Mwenyezi Mungu aibariki iftari yako, lakini Mwenyezi Mungu pia tutakabalie funga yetu. Jazakumullahu khair.